Mganga, nakuja na shida. Wajua ninafanya mtihani wa form 4. Lakini kwenye maswali sijajaza lolote. Kwa namba tu na jina langu naandika, lakini ile karatasi ninaipeleka kama ilivyo. Sijajaza lolote kwenye maswali. Kwa hivyo nataka yule msainishaji akishafika anasainisha, kisha likamata karatasi langu la mtihani au nilinjazwa tena majawabu yenyewe ni sahihi yote. Kwa hiyo ni pasi. Na nishasikia we kuna hamisha nlima, ndo maana nkaja. Kwa hivyo kwa hilo halikushindi.
Sadakta ndo mwenyewe bwana, hapo hujakosea. Sasa lengo ni kutizamie eh?
Ehe.
Okay bwana. Haya jamani. Haya, waganga yetu, masela yetu, yetu yetu, mganga yetu, yetu yetu, mganga yetu, yetu yetu, masela yetu.
Yechu. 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 Yechu.
Umeonekana yani tena umefaulu, tena haina shida. Sasa nitakuuliza maswali manne kwa matatu kwa jinsi ninavyoyaona hapa, au sio?
Ehe.
Yaani unavyoonekana asubuhi unaenda sana shule lakini hupendi sana kusoma.
Ehe, kweli.
Unamaanisha ndiyo eh?
Kweli.
Sawa sawa. Swali langu la pili, jinsi ninavyoliona hapa, madaftari yako bwana, ulikuwa unafungia sana visheti na miogo.
Kweli, ehe. Yani wajua nini? Mwisho jana. Jana nabakisha karatasi hizi mbili kwenye daftari langu.
Mbili.
Leo nalimalizia na nishanunuliwa jipya. Hilo jipya nataka nianze kulifungia mihogo na kachori kesho.
Sadakta, sadakta. Ah, brr, ah, brr. Unajua swali la tatu hapa linakuja vipi? Hey, unaonekana sana ni mzembe asubuhi ukiamshwa, kwa sababu usipopoa hela ya shule unasema usomi.
Ehe, kweli.
Yaani unampa shida sana mamako, anakuamsha uende shule alafu unakataa kwa sababu hujapewa hela.
Ehe.
Hongera sana, unaonekana mpumbavu. Wakubwa yetu, yetu yetu, wakubwa yetu, yetu yetu, masela yetu, yetu yetu.
Bajia na mihogo. Yechu. Yechu. Yechu.
Sasa unajua chingine ninachokiona hichi sio kizuri kwako. Kufaulu utafaulu, ila tatizo hili ni moja tu. Umeona eh? Kwenye kufaulu kwako bwana, da, yani hii shida. Naona kuna vitu vinakunyemelea. Yaani ndio vinakunyemelea sio vizuri sana bwana. Kwa kusoma utafaulu, lakini kuna jengine linakuja la ujauzito.
Ah?
Yaani unamaanisha bwana mimba inakunyemelea kwa sababu unaonekana sio msomaji.
Ina maana wamaanisha mimi ni mpumbavu?
Sadakta, yani umeona wapi mtu elimu akaipatia kwenye uganga? Elimu inapatikana kwa juhudi zako mwenyewe.
Huna lolote wajidai mganga si mganga wewe kama chokoroni. We mganga yenye mpumbavu we.
Ha?
We mganga yenye ni mpumbavu. Mpisha mie huna uganga huna nini? We nasikia kuhamisha mlima, wewe wahamisha mlima, wahamisha vichuguu vya siafu.
Haya, kama sina uganga, basi zingatia sana elimu.
Wantukana. Unantukana.
Unategemea elimu kupitia njia ya uganga.
Nda za koko, huna lolote. Mganga gani?
Nitaugeuza mende uondoke.
Ungeuze mende na mimi nitakugeuza kenge.
Ah.
Ehe.